Hakika Mungu wetu, ni hakika Baba yetu mwema, ni hakika Mwokozi wetu, hayatakuwa ya bure maneno yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako, na asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako Bwana wetu, kwa sababu wewe ni Baba yetu mwema, wewe ni Mungu wetu mfalme. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, tunakupa heshima, tunakupa sifa e Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu peke yako mfalme. Tunakuabudu Bwana Yesu, tunakupenda, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya ukuu wako e Bwana. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo Mungu inanena mema. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, wingi wa huruma zako e Bwana. Asante kwa ajili ya jina lako kubwa, asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Tunakupa heshima kwa sababu wewe ni Baba yetu. Tunakupa heshima kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakupa heshima kwa sababu wewe ni mweza, e Mungu wa milele yote, Mungu unayetawala nyakati zote, unayetawala majira yote, unayetawala milele yote. Hatuna Mungu kama wewe mfalme, hatuna baba mwingine zaidi yako mfalme mema. Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima Baba yetu, pokea utukufu Mungu wetu, pokea shukrani mkuu wa uzima, kwa sababu wewe ni kila kitu maishani mwetu. Asante kwa ajili ya fadhili zako leo. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo Mungu inanena mema maishani mwetu. Tunakupa heshima kwa ajili ya damu yako. Tunakupa heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Baba yetu na kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu, wewe ndiwe mfalme. Utukuzwe Kristo Yesu na upewe heshima katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Yesu ni mwema. Nisaidie kumsalimia jirani yako katika jina la Yesu na kumkaribisha kwenye ibada ya siku ya leo tena. Salimia aliyoko nyuma yako, mkaribishe kwenye ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi yasiwe ya bure maneno ambayo Mungu anakufundisha siku ya leo, bali yakapate kukufanyisha jambo jipya kwenye maisha yako, yakafunue tena ukurasa mpya, ili kwamba ukapate kumuona Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya uaminifu wake kwenye maisha yetu. Amen. Basi chukua sadaka yako mbele za Mungu katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako mbele za Mungu katika jina la Yesu, ili tena tusogee mbele zake Baba kwa njia ya sadaka, kwa sababu ni muda ambao Mungu amekujalia neema hii ya kuja kwake. Basi chukua sadaka yako mbele zake, alafu sema neno mbele za Mungu kwa njia ya sadaka yako mbele zake katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunaona fahari ya ajabu sana kusogea mbele zako siku ya leo. Tunaona ya kwamba sisi ni watu ambao tumependelewa na wewe na tumekirimiwa siku hii ya leo. Kwa unyenyekevu zaidi tunakuja mbele zako kwa moyo wa kukulingana Bwana, tunasogea mbele zako kwa sababu tunatamani nafsi zetu ziambatane na wewe Bwana. Tunatamani mioyo yetu ikaambatane na wewe Mungu wetu. Baba mtakatifu, tunasogea kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu yako Mfalme. Tazama saa hii Mungu, watoto wako tuko tayari tena kusogea mikononi mwako kwa njia ya sadaka, kuileta mioyo yetu mbele zako Bwana, ili ikapate kuambatana na wewe kwa ajili ya utukufu wako. Basi Baba Mungu, Mungu wetu, pokea sadaka ambayo mtoto wako anaisogeza kwenye madhabahu yako kwa moyo wa kupenda, wala sio kwa lazima, lakini kwa sababu tunakupenda wewe Jehova, nasi tuko tayari kusogea kwako kwa njia ya matoleo. Ninaomba ukapate kupokea sadaka ya mtoto wako. Naomba ukapate kutakabali na moyo wake.
Naomba ukapate kumpa hatua nyingine tena, naomba ukapate kujifunua kwenye maisha yake kwa ajili ya mapenzi yako Kristo. Basi Baba Mungu, husika peke yako na neema yako ikapate kufanya jambo jipya kwenye maisha ya mtoto wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na mtoto mmoja aseme amen. Basi nakukaribisha katika jina la Yesu. Karibu kwa ajili ya sadaka mbele za Mungu aliye hai. Wewe ambaye ni mtoto wa Mungu aliye hai, ni mwana wa Mungu, basi karibu kwa ajili ya sadaka. Na wakati unaleta sadaka yako mbele za Mungu, naomba nikukumbushe matangazo machache. Kama wewe ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, ninakukaribisha siku ya leo kwenye ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu. Karibu katika jina la Yesu ili tuweze kumwabudu Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Na tunakutana mahali hapa kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi saa 9 tunaanza ibada yetu na tunamaliza ibada saa 12 za jioni. Kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi saa 9 tunaanza ibada na tunamaliza ibada saa 12 za jioni. Basi ni kukaribisha kwa ajili ya kuweza kufuatilia, na ninaamini ya kwamba kuna jambo jipya ambalo Mungu ataliachilia ndani yako katika Kristo Yesu. Lakini pia tunarusha vipindi kupitia redio Sunrise Radio kwa masafa ya 94.9 FM kila siku za Jumapili saa 3 usiku mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha Lisali Moja. Ni maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba akujalie neema kwa ajili ya kuweza kusikiliza hivyo vipindi ambavyo Mungu anatupa kuviachilia, maana naamini kabisa kuna jambo jipya ambalo utalipata kwa ajili ya ufalme wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la mwisho ni kwa habari ya ujenzi ambao tuko nao, na ni ujenzi kwa ajili ya kuweka paving hapa chini, na Mungu awabariki sana kwa ajili ya wale ambao waliahidi na wale pia ambao wameanza kuzitimiza ahadi zao. Wengine wametimiza ahadi zao na tukaweza kupiga hatua ambayo tumeipiga mpaka sasa, lakini pia bado tuna safari ndefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza kwa ajili ya kuweka paving. Basi niwaombe katika jina la Yesu, yule ambaye ameahidi na hajatimiza ahadi yake, basi Roho wa Mungu na akusaidie katika jina la Yesu kwa ajili ya kuweza kutimiza ahadi yako mbele za Mungu. Lakini pia wewe ambaye hujapata neema hiyo ya kuahidi ama kutoa kwa ajili ya ujenzi huo, basi mlango uko wazi, ninakukaribisha katika jina la Yesu tushiriki pamoja neema hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani katika Kristo Yesu na tamaa yangu ikatimie ya kwamba mpaka kufikia tarehe 15, maana yake kabla hatujafika kwenye tamasha, angalau sana basi tuwe tumevuka, ikiwezekana tuwe tumemaliza kwa habari ya kuweka paving. Haleluya. Muulize jirani yako, hivi inawezekana? Hebu angalia usoni, muulize hivi inawezekana? Mwangalie usoni, muulize inawezekana? Anajibuje? Anaongea kwa imani au ameshafanya kitu? Hebu muulize tena, rafiki, inawezekana? Inawezekana wewe hujakaa huko nyuma, ifikapo tarehe 17 huo hujakaa kwenye hizo moram. Wangapi wanasema inawezekana?
Wangapi wana nguvu ya kuwezesha? Mikono imepungua. Au tunawezesha kwa maombi? Basi Mungu na wewe. Haleluya. Kwa nini nimesema Mungu na wewe? Najua Mungu anaweza akatupa, si ndio? Kutupa hela. Lakini wewe ukataka kuto kuzitoa. Mungu anaweza fanya nini? Akakupa hizi hapa. Lakini ukashindwa kufanya nini? Ukashindwa kutoa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo Roho wa Bwana akusukume. Na Roho wa Bwana akikataa kukusukuma, msukume wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni jambo jema, basi usisubiri sauti itoke mbinguni. Hii ndio sauti yenyewe ya kwamba fanya kwa ajili ya Bwana ili Mungu atukuzwe. Haleluya. Hivi una taarifa hii? Ngoja nikupe taarifa hii. Yesu yuko karibu anarudi. Unayo taarifa? Hebu mpe jirani yako huo umbea. Mdokeze hiyo siri. Ukimwambia umbea atasikiliza kwa makini. Hebu mwambie tena, Yesu yuko karibu anarudi. Hajakuelewa, mwambie tena. Kwa hiyo kama yuko karibu anarudi, basi tumtumikie Mungu kwa nguvu zaidi. Haleluya. Tumtumikie Mungu kwa nguvu zaidi. Na kumtumikia Mungu kwa nguvu zaidi, maana yake tumtumikie Mungu kwa fedha zetu, lakini pia tumtumikie Mungu kwa kila namna ama kila jinsi ambavyo inafaa kumtumikia Mungu, kwa sababu tuna muda mfupi sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, karibu mtumikie Mungu. Mwambie tena, karibu mtumikie Mungu. Najua sisi sote hatutaweza kuwa wahubiri, na sisi sote hatutaweza kuwa wainjilisti, lakini sisi sote tunaweza tukawa watumishi wa Bwana. Haleluya. Unaweza ukamtumikia Mungu hata kwa siku ya mita 1 ya hizi paving. Kama Mungu amekubariki kwa wingi, maandiko yanasema ya kwamba mtu anakubaliwa kwa kile alicho nacho na wala sio kwa kile asicho nacho. Ukifanya zaidi ya kile ulicho nacho, maana yake tunakusema wewe ni mtu wa imani sana, unayeahidi mpaka vitu ambavyo hauna. Ya kwamba mimi nitatoa siku ya mita 10, nitatoa siku ya mita 20, nitatoa siku ya mita 30 au 50 mwenyewe. Unatoa mpaka kwa imani. Maandiko yanasema walitoa walivyo navyo na zaidi. Kwa hiyo walitoa mpaka walivyokuwa navyo vikaisha, alafu wakatoa. Maana yake inawezekana waliahidi vitu ambavyo hawana, lakini kwa nini? Kwa sababu walikuwa wana ukarimu juu ya Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua tunamtumikia Mungu aliye hai na hatupotezi, nataka nikwambie ya kwamba hii kazi hapa ni ndogo sana. Ni kazi ndogo sana. Kazi ndogo sana. Mfano tukasema ya kwamba upande huu hapa waliokaa kwenye moram, upande huu wa hivi, kila mmoja akatoa siku ya mita 1. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Maana yake hawa hapa tu wenyewe wataweka mpaka kule mwisho. Hawa hapa na wenyewe wakatoa siku ya mita 1 kila mmoja, maana yake tunafika na wenyewe wanatoa mpaka kule. Na hawa hapa wakatoa siku ya mita 1 tunafika mpaka kule. Na hawa hapa wakatoa hivyo mpaka kule. Na wale pale wakatoa mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa tumefanya nini? Tumemaliza. Huu muda ambao unasema jamani, toeni toeni, mpaka wengine wameshakwazika ndani yao, tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mita 1 ni shilingi 18,000 tu. 18,000. Lakini unaweza ukatoa hata siku ya mita 100.
Si ni hela ambayo umetoa kwa Mungu wetu? Si ndio? Kuna mtu mmoja alitoa square mita zaidi ya ngapi? Milioni zaidi ya milioni 3 square mita ngapi? Hivyo hivyo. Akatoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza kutoa. Mungu anaangalia kile ulichofanya nini? Ulicho nacho. Haleluya. Kuna mtu ambaye anataka kufanya kitu? Unatamani kuahidi? Nyosha mkono juu, unaogopa nini? Asante, nyosha juu kabisa. Uliahidi, unatamani na wewe ni mtumishi, na mimi nataka nimtumikie Mungu. Hata wewe una kitu cha kumkumbusha. Hezekia alifika mahali akaugua, akawa kwenye hatari ya kufanya nini? Ya kufa. Maandiko yanasema ya kwamba akageukia ukuta, akamwambia Bwana kumbuka. Mungu akaangalia, nikumbuke nini? Huyu mtu amefanya nini? Akamwambia kumbuka. Akakumbuka, Mungu akamwongezea miaka 15. Na wewe una kitu cha kufanya nini? Cha kumkumbusha Bwana. Toa hata kwa ajili ya mume wako ambao ni mtarajiwa. Toa hata kwa ajili ya mke wako. Alafu ukiona umri unaenda unambia baba kumbuka nini? Sasa kuuliza nini? Leta hoja yenye nguvu, naambia niweka tiles kwa ajili ya mume wangu. Sasa nimechoka namtaka. Haleluya. Alafu Bwana atafanya. Basi wewe ambao unatamani kuahidi utaahidi pale baadaye, na wale ambao wamekuja na ahadi zenu, basi pale mwishoni tutatoa ahadi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujakwazika, mshangilie Bwana Yesu. Naona tu mmoja pale hajapiga makofi, maana yake amekwazika. Makwazo hayana budi, lakini wana amani nyingi wale wasiofanya nini? Hakuna jambo la kuwafanyaje? La kuwakwaza. Maana kama nikizungumza swala la sadaka unakwazika, basi humjui Mungu. Ukishamjua Mungu haukwaziki. Sawa? Na hujikaushi. Haukwaziki na kufanya nini? Haujikaushi. Watu wenye kumjua Bwana wasubiri Mungu awaguse, wanajigusa wenyewe. Haleluya. Ninawapenda katika jina la Yesu. Nawapenda kweli kabisa kabisa, nawapenda. Sikupendi kwa sababu unatoa hela ya nani ya pedi. Nakupenda kwa sababu uko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Ninaomba kitabu cha Yeremia nisome hii habari hapa, alafu tupate kuomba. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Kumbuka ya kwamba tuko na agenda ya kuwashughulikia wakuu ili tuweze kutembea chini ya mbingu zilizo wazi. Na kitabu cha Yeremia ile sura ya 31 mstari wa 11 anasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mikononi mwake aliye hodari kuliko yeye. Hebu sema, amemkomboa kwenye mikono ya yule aliye hodari kuliko yeye. Rudia tena. Amemkomboa kwenye mikono ya yule ambaye ni hodari kuliko yeye. Alafu anasema hivi, alipomkomboa anasema nao watakuja na kufanya nini? Na kuimba katika mlima, wataukimbilia wema wa nani? Nafaka na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Na ng'ombe, na roho zao zitafanyaje hizo? Zitakuwa kama bustani iliyofanyaje? Ambayo wala hawatahuzunika tena, tena nini? Tena kabisa. Mstari wa 13. Ndipo bikira atafanya nini? Katika kufanyaje? Na vijana na wazee pamoja, maana Bwana amefanyaje? Amegeuza masikitiko yao kuwa nini? Nami nitafanyaje? Waache huzuni zao. Naye atazishibisha roho za nani? Kwa nini?
Na watu wake watafanya nini? Watashiba kwa nini? Kwa wema wangu. Anasema nani? Lukas huyo au? Anasema Bwana. Haleluya. Nataka haya yote yatimie kwako katika jina la Yesu. Lakini kutimia kwa maneno haya ni kumshinda yule mwenye nguvu kuliko sisi. Sawa eh? Kuwashinda wale ambao wana nguvu zaidi yako. Lakini mpaka mahali ambapo divai, mafuta, wachanga wa kondoo, ng'ombe na roho yako itakapofanywa kuwa kama bustani iliyotiwa maji, na Mungu atakapokomesha huzuni zako, hivi vyote ni matokeo ya kumshinda mkuu. Haleluya. Utakapomshinda mkuu anayetawala juu ya maisha yako, basi haya ni matokeo. Na haya matokeo si tu kwako, haya ni matokeo ambayo yatatokeza kwa kila mtu mpaka kwa makuhani. Haleluya. Na makuhani, maandiko yanasema watashibishwa kwa nini? Kwa unono. Ambao unono huu ni maarifa yaliyo sahihi ya wakati, mafunuo ya kimungu ya wakati ambayo yatakusababisha na wewe uweze kufanya nini? Uweze kushiba wema wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna mshindaji mkuu. Kwa hiyo ili uweze kupata upenyo lazima uweze kumshinda mkuu. Ndio maana anasema hivi, Bwana atamweka Yakobo, atamweka huru Yakobo na kumkomboa katika mikono yake ya yeye aliye hodari kuliko yeye, aliye hodari kuliko wewe. Inawezekana wakuu wakawa wana nguvu. Maandiko yanasema japokuwa ni wengi na wana nguvu zilizo timilifu, lakini hata hivyo watafanya nini? Watakatwa. Maana yake inawezekana wakuu wana nguvu sana, tena wana nguvu ambazo zimekamilika, lakini japokuwa wana nguvu zilizokamilika, yani haina tofauti na jinsi ambavyo Goliati alivyokuwa anapigana na Daudi. Goliati ni lijitu ambalo limekamilika kivita. Maandiko yanasema ya kwamba alijifunza vita tangu akiwa mdogo, alishazoea kuvaa silaha za kivita. Lakini Daudi yeye hakuwa anajua mambo ya kivita sana, lakini alikuwa anajua Mungu wake ana nguvu kumshinda Goliati. Haleluya. Ushindi wa kwanza ni lazima utokezee ndani yako ya kwamba Kristo Yesu uliye naye ndani yako ana nguvu zaidi ya nguvu alizonazo adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushindi wa kwanza. Ndio maana unapoomba, omba ukijua ya kwamba huyu uliye naye Kristo Yesu ana nguvu kuliko nguvu alizonazo adui wako. Haleluya. Wanaweza wakawa na nguvu, lakini kama umeambatanishwa na Mungu, hauko mwenyewe. Yupo ambaye atakupigania, yupo ambaye atakutetea, na yupo ambaye atakushindania katikati ya vita ambavyo viko mbele yako katika jina la Yesu, ili kukupelekea mahali ambapo roho yako itakuwa kama bustani iliyotiwa maji, ambapo itakupelekea kustarehe, kuondolewa kutokea kwenye kulia, atakuondoa. Ule mstari wa 13 anasema ndipo bikira atakapofurahi katika kucheza na vijana wazee pamoja, maana ameyageuza masikitiko yao kuwa furaha. Ya kwamba masikitiko, yani kusema masikitiko yako maana yake ni vitu mbalimbali vinavyosababisha wewe ukasikitika. Nini kinachokufanya kukuletea masikitiko kwenye maisha yako? Inawezekana ni wakuu wameshughulikia nini uchumi wako. Kitu gani ambacho kinakuletea masikitiko kwenye maisha yako? Inawezekana wakuu wameharibu kwenye swala la kiroho chako.
Kitu gani ambacho kinakuletea masikitiko? Labda wakuu wamepiga lango lako la kielimu, au wamepiga lango lako la kindoa, au wamepiga watoto wako, au wamepiga hivi na hivi, wakuu. Lakini wakiangushwa, historia itageuka. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, historia itageuzwa. Maana yake hautaomboleza tena, maana yake hautalia tena, maana yake hautahuzunika tena. Kwa nini? Bwana anabadilisha huzuni yako, atakubadilishia huzuni yako, lakini lazima wakuu waanguke katika jina la Yesu. Haleluya! Kuna mtu ambaye Mungu aliye naye anamsema ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Kuna mtu anayesema ya kwamba Mungu aliye naye ana nguvu. Kama una uhakika ya kwamba Mungu wako ana nguvu, nyosha mkono juu. Una uhakika kabisa? Una uhakika ya kwamba katikati ya vita vya wakuu Mungu wako anakushindia kabisa kabisa? Una uhakika wa kwamba hata ibilisi au wakuu wote waungane, hakuna mwenye uwezo wa kumshinda Mungu anaishi ndani yako kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Kama una uhakika huo, simama tushinde. Kama una uhakika, maandiko yanasema anayeomba, anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba atawapa thawabu wale wote wanaofanya nini? Wanaomwendea. Kwa lazima uamini ya kwamba Mungu yupo na anaweza, na utapokea majibu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nyosha mikono yako tuombe. Funika macho yako katika jina la Yesu. Sijui vitu gani vimekuwa vibaya kwenye maisha yako, lakini omba na mimi ombi hili siku ya leo. Omba na mimi ombi hili katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa sababu lazima tushinde, na hatuwezi tukashinda bila kushindana. Hatuwezi tukashinda bila vita. Lazima tupigane. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana na muweze kushinda ila za shetani. Lakini pia tuweze kuteka nyara. Lakini ili tuweze kuteka nyara ni lazima tutoke kwenye magereza ya wakuu. Kuna magereza ambayo yanahusika kuwashikilia wakuu, lakini kuna magereza ambayo yanamilikiwa na wakuu. Ndio maana ukisoma Biblia utaona wale viongozi wa kina Maherode walikuwa wana magereza yao. Sio magereza ambayo ya nchi nzima, lakini wao walikuwa na magereza yao kwa ajili ya kuwafunga aina ya watu ambao wanatishia kile kiti cha ukuu wao. Kwa lazima tujiondoshe, tufunguliwe kutoka kwenye magereza ya hao wakuu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakati umenyosha mkono wako, rudia maombi haya ukimaanisha. Yaani rudia maombi haya kwa imani katika jina la Yesu. Rudia maombi haya kwa imani katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
asante kwa sababu wewe ni
Na asante kwa kunipa nafasi
asante kwa kunipa nafasi
ya mimi kufanyika kuwa mtoto wako. Asante kwa damu yako ya msalaba ambayo ni damu inayonihesabia haki, kwa sababu nimehesabiwa haki bure kwa njia ya damu yako, kwa njia ya imani. Baba Mtakatifu, wewe ambaye ni Baba wote wa mbinguni na wa duniani, unaitwa kwa jina lako. Mimi mtoto wako ninasogea mbele zako, ninakuja kwako hivi nilivyo, na uleta moyo wangu, naileta nafsi yangu, nayaleta maisha yangu kwenye madhabahu ya msalaba wako. Baba, aina ya dhoruba Jua aina ya maisha ulionikusudia yasingemwezesha shetani wakuu kuleta uharibifu kwenye maisha yao mpaka walipopata mlango wa kuingia. Baba Mtakatifu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Leo hii ninaomba toba kwa damu ya msalaba. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya dhambi ambayo imesimama kwenye maisha yangu, kwa ajili ya moyo wangu, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu. Ninashuka kabisa, nararua moyo wangu kwa njia ya toba na kuomba toba mbele zako Bwana, kwa ajili ya majira na wakati wowote ambao mimi fulani nimetoboa boma nikaruhusu uharibifu kuingia kwenye maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya leo yangu, juu ya kesho yangu. Ee Bwana Yesu, Utaona matokeo sahihi. Kama mtu anapeleka damu, utaona matokeo. Maana lazima nafsi yako iachiliwe. Lazima nafsi yako iachiliwe. Lazima nafsi yako iachiliwe. Lazima nafsi yako iachiliwe. Utaona magereza ya wagonjwa yanatikiswa. Hayataweza kumshika Petro, hayataweza kumshika Yusufu, hawezi akakaa gerezani. Wako shatata kwa damu ya Yesu Kristo. Naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu.
My Jesus, my Jesus. Yes. Damu ya Kristo inaleta wokovu. Damu ya Kristo Yesu. Oh, aliyeshikiliwa miaka na miaka, aliyeshikiliwa miaka na miaka, aliyeshikiliwa miaka na miaka, aliyeshikiliwa miaka na miaka, aliyeshikiliwa miaka na miaka. Damu ya Nazareti, damu ya Kristo Yesu, damu ya Kristo Yesu. Yeah! Oh, viungo vinarejeshwa, viungo vinayeyushwa, makobeo ya chuma yanayeyushwa, makofuli ya shaba yanayeyushwa, moto.
La Yesu Kristo, ninaponda juu ya kila mamlaka yoyote kwa jina la Yesu Kristo waliokabidhiwa maisha yangu ya kiuchumi, piga achia kila mamlaka yoyote, kila pembe yoyote, pembe ya kuzimu, pembe za wakuu, pembe zenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo, piga na angusha, piga na sambaratisha kila pembe yoyote. Nalipua pembe zenye nguvu zinazozuia hatima yangu, nalipua kwa jina la Yesu Kristo. Piga lipua, piga lipua, piga lipua, piga sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Pembe zinapigwa, pembe zinapigwa, ngome zinapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Ngome zinapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Ngome za wakuu, ngome za wakuu, ngome za wakuu zinapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Piga pasua, piga pasua, chukua, piga pasua, piga kwa jina la Yesu Kristo. Piga pasua, oh, chukua kila walichokamata mateka kwa jina la Yesu Kristo. Piga, kamata wakuu, kamata mateka, kamata mateka. Oh, ninateka mateka kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye mpingo wa pita kuteka mateka, pita kuteka mateka ngome zenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Oh, ninapita kukamata mateka mamlaka za wakuu, mamlaka zenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Oh, ninakamata mateka kwa jina la Yesu. Oh, ninakamata ngome zenye nguvu, piga walinzi wao, piga kwa jina la Yesu. Oh, waliokamata, oh, vitu vya thamani, waliokamata vitu vya thamani Mungu alivyoviweka kwenye maisha yako, piga achia, piga achia kwa jina la Yesu Kristo. Oh, chukua mateka, oh, chukua mateka kwa jina la Yesu Kristo. Piga, chukua, ondoka, piga, chukua kwa jina la Yesu. Waliokamata ndoa, waliozuia ndoa, waliozuia nyota, waliozuia uchumi, wanaozuia fahari yako, wanaozuia vile vitu vya thamani Mungu alivyoviweka, oh, kwenye mikono, kwenye akili, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, wanaokamata akili, wakuu wa giza wanaokamata akili kwa jina la Yesu Kristo, piga vifungo vyao, piga pasuka vifungo vya akili, piga pasuka kwa jina la Yesu Kristo, piga haribika, achia fahari yako, achia maisha yako, achia, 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 piga mikono yao, piga kwa jina la Yesu Kristo. Oh, piga, piga, piga
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, piga.
Damu ya Yesu, Mungu aliye hai, najiweka kwenye madhabahu. Kama ninavyoachilia sadaka yangu juu ya madhabahu, ndivyo ambavyo nafsi yangu e Bwana iliyoko mafichoni naiweka juu ya madhabahu, naiweka juu ya madhabahu, naiweka juu ya madhabahu, naiweka juu ya madhabahu, naiweka juu ya madhabahu. Naungana na mtoto wako aliyoko mahali hapa leo, tunaweka juu ya madhabahu, tunaweka ushindi wetu, tunatangaza ushindi wetu, tunatangaza upendo wetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Baba, na wakabidhi watoto wako kwenye damu yako katika jina la Yesu, ili neema yako Mungu uliye hai na iseme ndio kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Njoo leta sadaka yako kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Rikatabaseke katika jina la Yesu. Walisema imekwisha juu yako, lakini imekwisha kwao. Karabakoshinde bosai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu imekwisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rina rabakori ya mashaitiri ya Masia, katika jina la Yesu tunatoa sadaka zetu Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Ndivyo walivyoanguka, ndivyo historia yao ilivyofutika, ndivyo historia yao ilivyofutika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wamezimwa kama vitambi. Anapotoka kuvuka geti, ugonjwa wowote wenye jina na usio na jina, kwa jina la Yesu kakatiliwe mbali kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako watembee wakiwa huru, uzima wako, neema yako juu yao, juu ya ndoa zao, juu ya kila kitu ambacho Bwana walikuwa wanakutamani, katika jina la Yesu imekuwa nuru katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Imekuwa nuru kwenye maisha yako, imekuwa nuru.